Na mtazamaji, dakika 1 kabla itimie saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Jina langu ni Fiona Kenga. Tuko na mengi tumekuandalia, lakini kabla tuja kutaarifa yale yote ambayo tumeweza kuyapa kipaumbele usiku wa leo, wacha mwanzo tupate vidokezo. Na kwenye vidokezo, watu 6 waaga na wengine kujeruhiwa kwenye ajali mbaya kaunti ya Narok. Kwingineko, waziri wa usalama Kithure Kindiki atangaza msako dhidi ya wenye silaha zisizo na leseni. Mvua ya masika yaendelea kusababisha hasara kubwa maeneo mbalimbali nchini. Mwanamume mmoja auawa huku mkewe akijeruhiwa katika eneo la kiwanja cha ndege kaunti ya Kakamega. Naam, karibu mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Niite Fiona Kenga, nitaitika na nisaidia katika meza ya lugha ishara. Jina lake ni Angel Lois. Watu 6 wamefariki kwenye ajali ya barabarani Narok huku 7 wakijeruhiwa. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Silanga kwenye barabara ya Narok kuelekea Mulot, iliyohusisha gari la aina ya Toyota Sienta lililokuwa limetoka Mulot na lingine aina ya Subaru Forester lililokuwa likielekea Narok. Ian Keitani anatufungulia taarifa zetu.
Majira ya saa 3 usiku wa Jumapili, na watu 6 waliokuwa wakirejea makwao baada ya shughuli zao za kila siku walikutana na mauti baada ya gari aina ya Toyota Sienta kugongana ana kwa ana na gari aina ya Subaru Forester katika eneo la Silanga, kilomita 4 kabla ya kufika mji wa Narok. Kulingana na kamanda wa polisi Narok ya Kati John Momanyi, kati ya 6 walioaga dunia ni dereva wa gari hilo aina ya Toyota Sienta.
As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives, and we had 11 passengers, that is inclusive 2 juveniles, who were rushed to various hospitals within Narok County, and the bodies of the 6 deceased were taken to Narok County Referral Mortuary.
Chris Saoli, mmoja wa manusura, alidai kuwa gari hilo aina ya Toyota Sienta ilisababisha ajali hiyo.
Gari ilikuwa kwa speed, hiyo gari aina ya Sienta ilikuwa inafuata lori nyuma. So wakati ilijaribu ku overtake pale kwa Beehives, gari nyingine ilikuwa inatoka upande ya Bomet ikaweza kutokezea, na gari nyingine ilikuwa mwendo wa speed. Hii gari ambayo tulikuwa ndani, gari ya Sienta.
Manusura mwingine Henry Muigai alisimulia yaliyojiri huku akiitaka serikali kuhakikisha kuwa magari ya bebi abiria kupita kiasi.
Hizi gari venye zinabeba excess, kwanza hizi Probox, hizi gari dogo dogo ziache kubeba hivyo excess, cause tuseme kama tungekufa sisi wote, ama venye ilianguka tungekufa sisi wote. Tulikuwa watu wengi sana, tulikuwa watu 10 na inafaa kubeba watu 7. Yeah.
Kamanda wa polisi John Momanyi amewataka madereva kuwa waangalifu zaidi barabarani ili kuepuka ajali.
What I want to advise our drivers is that they need to exercise caution, especially this time, when the weather, we are experiencing rain, heavy rains around this place that sometimes affects the visibility, and especially at night. They must exercise a lot of caution when driving.
Miili ya waliofariki imepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Narok ikisubiri upasuaji. Ian Keitani, Look Up TV.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki hii leo akizungumza katika kituo cha kanda cha silaha ndogo ndogo amesema kuwa wote walio na silaha bila leseni watasakwa. Kindiki aidha ameongeza kuwa watafanya juhudi ili kupunguza visa kama hivyo.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki amesisitiza haja ya kuchunguzwa kwa silaha haramu zinazoshikiliwa na raia bila leseni sahihi ili kushughulikia suala la usalama nchini. Akizungumza wakati wa kubadilisha uongozi katika kituo cha kanda cha silaha ndogo ndogo Rexa, alisema kuwa ukosefu wa usalama umebaki kuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo ya nchi.
The matter of the negative and debilitating effects of small arms and light weapons in our region is as urgent and is as a priority as it was during the formation of RECSA. As you're aware, illicit trafficking in small arms and light weapons continue to fuel conflict in many of our countries.
Kindiki aidha aliongezea kuwa watashirikiana na baraza la magavana ili kukomesha usafirishaji wa silaha haramu ili kurudisha amani kwa maeneo yanayokabiliwa na ukosefu wa usalama na kuwazuia majambazi kutumia silaha hizo.
It is my desire that our region and our continent will eradicate the trafficking in illicit small arms and light weapons, promote responsible arms transfer, and support sustainable peace building for the region and for Africa.
Aidha, alisema kuwa kama nchi tukidumisha amani tutapunguza visa vya mauaji na ujambazi, na kwa upande wake atahakikisha kuwa jambo la ukosefu wa usalama itaisha nchini.
A combination of critical natural resources, a young population, and arable land only requires one item to catalyze Africa's movement to the next frontier, and that catalyst is peace and stability. I am persuaded, therefore, that if we stabilize our region and our continent, the future of the world lies in Africa.
Ebi Kadinyi, Runinga ya Look Up.
Chama cha mawakili nchini LSK kimetoa makataa ya siku 7 kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi kuchunguza sakata ya mbolea ghushi. Aidha, wamemtaka waziri Linturi kuhakikisha kuwa wakulima wote waliopata mbolea ghushi wanafidiwa au kurejeshewa pesa zao.
Chama cha mawakili nchini LSK wametoa makataa ya siku 7 kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi kuchunguza utekelezwaji wa mbolea ya ruzuku kufuatia madai kuwa idara ya usambazaji mbolea ya ruzuku nchini inahusika katika sakata hiyo. Akihutubia wanahabari katika makao makuu ya LSK, rais wa chama hicho Faith Odhiambo amedokeza kuwa kuna utepetevu katika sekta ya kilimo.
We want a proper investigation done and an audit report tabled to members of the public. We need clear explanations and not sideshows on what has since happened. The period that we have given for the demand to the CS is a 7-day demand notice to review with all the necessary stakeholders that we can be able to analyze some of the challenges that have arisen, including systematic severe, severe issues within the Ministry of Agriculture and National Cereals and Produce Board, and highlighting on elaborate scheme to defraud farmers through the very program that was intended to bring them relief.
Odhiambo amedokeza kuwa mamlaka ya utoaji mbolea ya ruzuku inafaa kuhakikisha kuwa mbolea inayotengenezwa na kusambazwa ni ya viwango vya juu, akionyesha kusikitishwa na mamlaka ya nafaka na mazao nchini kwa kutofikishia wakulima mbolea kwa wakati unaofaa, akiongeza kuwa wakulima wanalazimika kulipia gharama ya usambazaji wa mbolea hiyo.
Farmers have raised concerns over bureaucratic inefficiencies, corruption, and unprecedented delays in their attempts to access fertilizer.
Aidha, Odhiambo amesema kuwa iwapo waziri wa kilimo hatozingatia amri hiyo, itawalazimu kuiomba bunge kumuondoa waziri huyo ofisini mara moja kwa madai ya ukiukaji wa katiba na utepetevu kazini, akiongeza kuwa chama cha LSK kitachukua hatua kwa niaba ya wakulima kutafuta fidia dhidi ya waziri wa kilimo Mithika Linturi, NCPB, KEBS na maafisa wote wanaohusika.
We therefore call out the Cabinet Secretary and demand he takes action to address this unprecedented horror show guised as the National Fertilizer Subsidy Program and offer reparations to affected farmers.
Chama cha mawakili nchini LSK kimetoa makataa ya siku 7 kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi kuchunguza sakata ya mbolea ghushi na kuhakikisha kuwa waliohusika katika uuzaji wa mbolea ghushi wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Aidha, wamemtaka waziri huyo kufidia wakulima waliopata mbolea ghushi au kuwalipa pesa zao. Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.
Naam, na kwenye taarifa zingine, mtu mmoja amepoteza maisha baada ya kusombwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa eneo la Kinanie na Syokimau Mavoko, huku wengine 17 wakifanikiwa kuokolewa wakati wa operesheni iliyoongozwa na kitengo cha kudhibiti majanga kaunti ya Machakos. George Kayesi na maelezo zaidi.
Ndio taswira kamili katika zahanati ya Kinanie eneo la Mavoko kaunti ya Machakos. Wenyeji hapa wamelazimika kutafuta hifadhi kwa muda katika kituo hiki kufuatia mafuriko baada ya mto Athi kupasua kingo zake kutokana na mvua kubwa. Kitengo cha kudhibiti majanga kaunti hii pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu waliendesha operesheni ya shughuli za uokozi na kufanikiwa kuokoa watu 17 huku mtu mmoja akipoteza maisha.
We have not lost anybody apart from one person who was very naughty. Alienda ile bridge pale akatembea, anaulizwa tu unafanya nini? Anatembea akatembea akatembea, kufika huko maji akamzomba, akafanya nini? Akaenda.
Gavana Wavinya Ndeti ambaye alizuru kituo cha uokoaji alitangaza kuwa serikali yake itazidi kutoa msaada wa dharura kwa waathiriwa, huku akiwasihi wakazi kuhamia maeneo salama ili kuepuka athari inayowakodolea macho.
Just requesting my people, tafadhali, mkiona saa hii mito imeanza kufurika, tafadhali tafadhali tokeni kwa mito. Kama tuko na wengine wako hapa mto wa mawe, tumeweka gari zetu standby hapa na tumekubaliana sisi wote hapa kama team, if we see there is a danger, tumeweka magari, hao watu waende wachukuliwe, waletwe hapa, walale hapa, kuna chakula, kuna kila kitu. We do not want to lose our people.
Hali si tofauti kaunti ya Pokot Magharibi. Watu wanne wamelazwa katika hospitali ya rufaa Kapenguria baada ya ardhi kuporomoka kufuatia mvua kali. Miongoni mwa majeruhi ni wanawake wawili na wanaume wawili, huku idadi ya mifugo isiyojulikana ikisalia kusombwa na mafuriko. Wakazi sasa wakikadiria hasara, wanaiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti zishirikiane kwa pamoja ili kutafuta suluhu.
Tumeona mara katika hii mtoni imeleta madhara mingi sana na miaka mingi, sio hii peke yake. Kwa hivyo sasa yale mabarabara zote kutoka juu imeharibika, ile hapitiki hata magari. Tukiomba kaunti hapa kaunti na serikali ya national aweze asaidie.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameongoza katika juhudi za idara ya kukabiliana na majanga katika maeneo mbalimbali ya Nairobi yaliyoathirika pakubwa na mafuriko. Hii ni kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa wikendi. Cha kusikitisha ni kuwa mafuriko haya yalisababisha mtu mmoja kupoteza maisha, huku juhudi zikiendelea kumtafuta mtoto aliyetoweka katika kaunti ndogo ya Kibra sambamba na uharibifu mkubwa wa mali. Gavana huyo alisisitiza ushirikiano wake na vitengo vya usalama na mashirika husika kuweka kipaumbele usalama na ustawi wa wakazi na mali zao.
Our disaster teams are on standby 24 hours, 7 days a week. They can call our toll-free number 1508 at any time. Also, we are appealing Nairobians to listen to authorities, the sub-county admins, the ward admins, the DCCs and the assistant county commissioners who are asking them to move to higher ground in those places that are affected. They should be able to heed those calls because it is really for their safety.
Mvua kubwa inatarajiwa kuendelea hadi mwezi Juni maeneo tofauti nchini. George Kayesi, Look Up TV.
Naam, shukran George Kayesi kwa taarifa hiyo. Taarifa yake George Kayesi ndio itakuwa inatupeleka katika mapumziko kidogo, lakini kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, X, YouTube ambapo tunapatikana at Look Up TV. Tuma jina lako, arafa yako, mtazamaji wetu, tutakuwa tunaisoma arafa yako kadri tunavyoendelea na taarifa hizi. Kwa sasa mimi na mwenzangu Angel Lois tutakuwa tunapumzika kidogo, lakini katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na mengi zaidi.
Ni msimu wa kuvuna chapaa na Tatua Tatu. Kuna guaranteed 300,000 Vuna Cash baada ya kila nusu saa na daily Vuna bonus ya 100,000 kila Jumapili. Unaweza vuna hadi nusu milioni ama tuktuk ndani ya Tatua Bonanza Live na zawadi zinginezo. Vuna chapaa leo na Tatua Tatu. Ingia kwa M-Pesa paybill number 150 150, account weka namba zako tatu za bahati, fuatiza na neno look. Amount ni shilingi 10 hadi shilingi 1,000.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. BCLB number 0000898.
SME looking for a media partner? Look no more, as Lookuptv got you covered for all your visibility and marketing needs. We at Lookuptv understand your business needs and want to work with you on your marketing journey, giving you solutions that will take you to the next level. Call us today on 0707 572 358 or send an email to sales@lookuptv.co.ke and kickstart this amazing journey. Welcome to Lookuptv, your official SME media partner.
Come, let us show you place poa to build your dream home in Baraka Garden, situated just 5.4 kilometers from Blue Post Junction along the Thika Gatura Road. Place finest with secure gated community, maji na stima iko on site. Usitense na stories za title deeds ziko ready. Plus, flexible payment plans and financing options. Pay 30% and clear the rest in installments. Get in touch to the site visit. For more information, contact 0794 333 222 or 0722 668 700 or visit our website www.mhasibuhousing.co.ke. Experience the beauty of Baraka Gardens today.
Karibu tena mtazamaji. Mwanamume mmoja ameuawa huku mkewe akijeruhiwa katika eneo la Kiwanja Ndege, kaunti ya Kakamega na kundi la watu wasiojulikana. Kulingana na mkewe marehemu, alielezea kuwa watu waliomvamia huenda ni jamaa zao, kwani kulikuwa na mzozo katika ukataji na uuzaji wa miti katika shamba la kifamilia.
Hali ya simanzi imetanda katika boma hili eneo la Kiwanja Ndege, Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Mwanamke huyu anauguza majeraha mabaya akilia kifo cha kuhuzunisha cha mumewe baada ya kundi kisichojulikana kuwashambulia kikatili nyumbani kwao. Catherine Matirani, mkewe marehemu, anaeleza tukio la kusikitisha ambapo kundi cha watu 10 walivamia makazi yao na kumuua kikatili mumewe alipokuwa nje akijishughulisha.
Alafu bwanangu bila alikuja kujisaidia nje, mimi nilikuwa nimeenda jikoni, aliniita tu kuja na kufa. Watu wamenishambulia na panga. Mimi niliona tu tochi kimulika, watu wanamulika tochi, ilikuwa tu tochi moja, na watu wanatuma tu panga wanakata yeye. Akatoka hapo akakimbia mbio mpaka huko akapita kwangu. Vile niliitanisha wezi wakakuja wakanikata pia mimi na panga kwa macho, nisiitanishe mwizi. Wakasema ni nyamaza kabisa ama wanimalize.
Kulingana na Matirani na wakazi wenzake, shaka inaelekezwa kwa jamaa zao kama waanzishaji wa shambulio hilo la kinyama. Inadaiwa marehemu alikuwa amehusika katika mzozo na jamaa hao kufuatia kukata na kuuza miti kadhaa kwa jirani, yote hayo yakifanywa bila ushirikiano wao.
Amekufa hajamaliza siku 14 na miti zilikatwa hapa zote kutoka hapa juu mpaka hapo chini kwa mto, na hakuna na bwanangu hajapokea chochote, hata mimi sikupokea chochote. Na hizo kuni ziliuzwa ati tuliipa lori moja. Vile wali assistant chief alisema tupeane 15,000. Bwanangu aliitikia akampea 15,000, alipea huyo mtu 15,000.
Wakati niliweza kufuatilia hiyo maneno sana, nikasikia rafiki yangu mwenye anaitwa Alisha, tunamuita Al-Shabaab, amekatakatwa, anatoka damu.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kakamega ukisubiri uchunguzi wa mwili ili kubaini chanzo cha kifo. Kwa wakati huo huo, maafisa wa polisi wa eneo hilo wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hili la kinyama kwa matumaini ya kuwakamata wahusika na kuwapeleka mbele ya sheria. Martin Macharia, Look Up TV.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo hii leo amedokeza kuwa kaunti yake inakusudia kuidhinisha miradi ya utoaji mkopo kwa njia ya simu kabla ya mwaka kuisha ili kuziba pengo na mianya ya ubadhirifu katika mfuko wa fedha.
Timu ya kandanda ya kaunti ya Busia ndiyo mabingwa wa makala ya 9 ya mashindano ya vijana baina ya kaunti yaliyoandaliwa katika eneo la Malindi ndani ya kaunti ya Kilifi. Busia waliwashinda Wajir mabao 5-4 kupitia matuta ya penalti. Hii ni baada ya sare ya kufungana bao 1-1 katika muda wa kawaida.
Tulikaa tukaonelea kwamba vijana wetu wengi wameweza kupotelea kwa mambo ya unywaji wa pombe na mambo ingine ambao imefanya ndoa nyingi ziweze kuharibika. So tukaona tukiweza kuleta hii michezo, wanarika wetu wataweza kukaa vizuri, na wale ambao mabwana zao wamepotelea kwa pombe, tunajua sasa manyumbani zetu kutakuwa nzuri, ndoa zitasimama kwa sababu wataacha pombe na waweze kurudi ili waweze kusimamisha familia.
Pia football nacheza keeper. Those are my favorite games. Huwa zinanipeleka mbali, nilikuwa primary mpaka ma certificate nimecheza kwa nyumba za nationals. Nimeenda mahali kwingi. Sijui kama hata nitawahi fikisha huko, nilikuwa mimi mwenyewe kujipeleka, isipokuwa ile ya shule ile games. Kwa hivyo ningependelea kama kungekuwa na pendekezo ama chance ya mimi kuwa na nikitoka nje kucheza game kubwa kubwa, mimi mtu kujituma na mtu anapenda game. Shukrani.
Hii team siku ya leo ilipangwa na our diocese. The main thing was fight against drugs. Hiyo ndio our main. So we are grateful from kutoka huko kwa serikali, that is the fight they have been fighting. Kukuja kwa kanisa letu, that is the thing they have been fighting. So we as youth tuliona hiyo ndio kitu inatutupa. And then our bishop, so it is well they give us this day. We have embraced it. So far it's good. Wanarika wetu leo wamejiengage kwa michezo and we hope it will continue so that you don't get lost.
Darian Kigen na Mali Mugo ndio mabingwa wa mashindano ya kitaifa ya sataranji kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 8. Kigen alitoa alama 21 na kwa wavulana, naye Mugo akatamba kwa alama 24 upande wa wasichana. Na mtazamaji, dakika 25 zimekatika tangu saa 1 saa za Afrika Mashariki. Hapa kwenye rafa zenu, Sara Kasioka akisema watching live taarifa tendeti, Mary Joyce akisema asante sana Lookuptv kwa taarifa zenu pia, na akizidi kusema pale true. Na shukran sana kwa wote waliofanikisha taarifa za usiku wa leo, akiwemo mwelekezi wangu Jeremy Komo, mzalishaji wa taarifa hizi Job Mwaura, msaidizi wangu katika meza ya lugha ishara jina lake ni Angel Lois, nami Fiona Kenga. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Kwa heri.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542 or send us an email to